E bana, kama uko unafahamu kuwa mshikaji wetu chimbuko la After School Bash Calisah kakubali kuwa uhusiano wake na Wema Sepetu umempa nafasi kubwa sana ambayo akuwa nayo mwanzoni. Nafasi ipi hiyo? 255 kama kawa zinapiga story na Calisah.
Ni sio muongo. Mimi sipendi kuwa muongo kwa sababu watu wengi wanaachanaga kwa vibaya. Mimi sio muongo. Kuwa na Wema imeniongezea vitu vingi vizuri. Yaani imenipunguzia, kuna nyota fulani ambayo nilikuwa sina, nimemegewa yani hata robo yani. Kwa hiyo kuna mashabiki fulani, kuna maisha yangu kidogo yamekuwa mepesi kwa sababu kwa ile tu kwa sababu kila mwisho siku kila mtu ambaye alikuwa anamjua yeye Wema, mimi pia alikuwa ananijua. Kwa hiyo hii pia imenisaidia hata kwenye hiki kitu ambacho nimefanya. Na imagine singekuwa hii nisingepata mwamko huu watu ambao wamekuja. Kwa hiyo imenitia uzuri fulani, nimepata heshima, nimepata mlolongo mwingi sana wa kazi kuwa na mteremko. Japokuwa kuna mabaya pia amenikosti mengi, nishaongea sana, sitaki kuongea, lakini kuna mengi mazuri. Naomba tuniishie kusema kwamba kuna mengi mazuri na nashukuru kwa uwepo wake, umenisaidia kitu fulani japokuwa hatukuisha vizuri. No, tunaongea lakini sio sana. Sasa hivi tuna miezi kama miwili hatujaongea. Hatukuongea kabisa, ni sio muongo. Hatukuongea kabisa. Ila kuna zile chats moja moja DM last week, alinicheck DM, kuna kitu akaniuliza. Yaani mara chache sana. Yaani unajua sasa, kwa stop stop. Unajua kila mtu anajishtukia. Mimi siwezi kumfuata kwamba eti kumpigia tu simu from nikaamka nikampigia tu simu kama zamani moja kwa sababu yeye yupo kwenye mahusiano yake mapya, mimi pia nipo kwenye mahusiano mapya mengine. Kwa hiyo ikitokea kuna kitu labda cha kuchekesha, sasa akanitumia DM kwamba hey, umeona hiki? Ah, nitacheka tu, basi nitaishia hapo. Yaani kuna haya fulani hivi mimi nayo kwake, na yeye pia kuna kitu fulani anacho kwangu. Kwa haiwezi kuwa kama zamani tena.